Hii ni Habari Kwanza.
Tukafanya.
Mmeenda kufanya?
Mheshimiwa, tulienda kupeleka timu kwa ajili ya kwenda kuanza kufanya marekebisho, na mpaka mara ya mwisho juzi tu, kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri ya maji, mvua, tukawa tumeomba kwanza tusubiri, then itakapokuwa hali sawa tutaendelea na marekebisho. Lakini tulishapeleka timu wakawa
Zaidi ya miezi 6 sasa hivi hamjaenda kufanya. Mnafanya uhuni. Mimi nilikuwa leo na kutafuta nikuweke ndani. Wewe na director wote mtasoga ndani. Hamwezi, mmechukua pesa ya serikali, mmefanya kazi kinyume cha utaratibu, kazi hamkumaliza, halafu mnafanya uhuni. Na mwenyewe umethibitisha hiyo. Tukikuweka ndani tutakuwa tumekuonea.
Mheshimiwa, ni tuliomba last time kwamba tutafanya marekebisho, lakini tulikuwa ni
Nenda akafanye marekebisho kule.
tutaenda kwa sababu
Na hapa mkataba unaisha, hatumuongezee. Huyu ni mhuni bwana. Amepewa kati ya mkasi ya kujenga bwawa, wamejenga chini ya viwango, halafu amekimbia na pesa zote wamelipwa. Mimi nimewaita nikawaeleza, wakasema anafanya zaidi ya mwaka mmoja, miezi 6 hawajaenda kufanya. Hatuwezi kuendelea na makandarasi wahuni kama hawa. Hii kazi akimaliza mkataba akishindwa anaondoka, tunaifanya wenyewe. Lazima tuende kwa utaratibu. Biashara ile ya zamani haipo. Najua unamwakilisha mkurugenzi hayupo.
Yupo.
Nipo.
Yupo.
Upo.
Nipo.
Huyu mkandarasi muhuni sijui mlimpataje bwana?
Sisi huu mkataba tumeurithi kutoka halmashauri.
Wameubeba kutoka halmashauri
Huyu muhuni basi.
Ndio.
Nendeni mkaulize Nkasi kule kwa mheshimiwa Kesi, kuna shida kubwa. Kazi imefanywa, akaambiwa afanye kazi hii, wakatoroka na pesa wakala yote. Hawa ni wahuni. Sasa nataka huu mkataba wake hiki uisha, tunamalizia naye. Tunahesabiana, kama anatudai tunamdai, kama hatudai tunamaliza, anaondoka. Kazi tunafanya wenyewe. Anadai haki yake, mnapiga mahesabu, hatuna sababu ya kumuongezea. Hata mkiongezea tena wananchi hawatopata maji hata mwaka mzima. Ni wahuni hao bwana. Na yule wa kule sijui ndio nani mnamuita yule? Yule nani tuli yule Lotwani anaitwa nani?
JMNS
Hatudai. Hawana tudai.
anatudai.
Saizi kuna milioni
Lete document ile. Nyie ndio mmesema. Lete Jafari. Nani anatudai? Tujue nani anatudai.
huyu anadai milioni 173 ya IPC namba 2.
Huyu
Huyu hapa
Huyo hatudai.
hatudai. Hutudai. Kwa vile mnapigana mahesabu anaondoka. Yule anayetudai tunamlipa, naye mkataba wake unaweza mwezi gani? Wa 4. Amalize. Kwanza ile mradi wake very expensive. Bei iko juu, naweza kuambia sasa hivi, mseme kama namuonea. Chukueni bomba HP, bomba gani pale kwenye toa hiyo nini?
kwenye BOQ.
BOQ. Tawaambia sasa hivi. Ya 160 amekoti nini? 160 iko shilingi ngapi hapo? Distribution yote taja. Hii hapa, fungua. Ngapi?
160 PN10
60 PN10 ameka ngapi? 20. Ngapi? 62. Gharama hasa unanunua bomba kwa mita moja 25,000. Sema nyingine. PN ngapi?
PN10 110.
Diameter gani? Sema. 110 PN10 15,225 unanunua. 29. Yaani bei zake zote, na hizi zime include gharama ya uchimbaji au include uchimbaji bomba. Kuna excavation cost iko separate. Gharama zote ziko juu sana. Tena juu sana. Naweza kila moja hapa nikasema imeongezewa kwa zaidi ya asilimia 30 40. Hatuwezi kwenda hivi. Kwa vile mwambieni amalize, na hizi gharama nataka muzikae muziangalie upya upya. Lazima twende kwa utaratibu. Jambo tunalokuwa tunalisimamia Nkasi na hapa tulisimamie. Tukenda Mtwara tunasimamia, Tanzania nzima lazima tusimamie. Najua ni mkandarasi mtu wa hapa, lakini tunasimamia sheria na taratibu. Tumeelewana? Kila la heri. Na amalize mwezi Februari ule kule, kama April kama hakumaliza naye tuna terminate. Huyu tuna terminate, anaendelea, sisi tunachukua kazi. Tumeelewana bwana? Watanzania wapate maji. Hatuwezi kuhangaika siku zote Watanzania hawana maji. Tunahangaika tu. Au kuna zaidi jamani? Hakuna. Twenzetu.